Victor, naona unataka kuongeza basi, yani kujua kuongea Kiswahili. Yani umeniita hapa nikufundishe zaidi Kiswahili ili ufanye nini?
Yeah, ndio. Ah, okay. So tunavyofanya, tunavyosoma sasa, niambie, niambie.
Sasa siri ya kujifunza lugha ni kupata mwanamke.
Mhm. Ah,
Lugha unajifunza kitandani, inaitwa kamusi ya kitandani.
ah.
Je, una mwanamke?
Mwanamke ni nini?
Mwanamke demu, msichana, yani mwanamke wowowo nini?
Ah, msichana. Ah, okay.
Ehe.
Na ndogo au kubwa?
Unavyopenda wewe, maanake kila mtu ana ladha yake. Unaona, mimi mwenyewe wowowo hivi napenda.
Aha. Aha.
Mara nyingi sana wazungu wanaokuja hapa wanapenda wowowo, wanapenda ile makalio, tuseme, usitamke ile unaotaka kutamka vile ni matusi.
Ehe. Okay. So kwa Swahili msafi sana, kubwa zaidi, Swahili zaidi, si ndio?
Inategemea, ya sawa, unavyotaka wewe.
Ehe.
Wewe unavutiwa na nini? Ukiangalia mwanamke hapa Tanzania, unavutiwa na kitu gani?
Napenda chakula sana. Chakula ya mimi ni chakula boy.
Chakula.
Yeah.
Kumbe unapenda yani mwanamke akijua kukupikia.
Ah, ndio.
Akijua kukupikia. Chakula chako unachopenda zaidi ni chakula gani?
Mm. Wali na nyama.
Wali nyama.
Wali nyama.
Just wali nyama.
Wali nyama.
Wali, sio vali, sio vali, wali.
Wali. Wali.
Wali.
Wali.
Wali nyama.
Wali nyama. Wali nyama.
Nyama gani?
Ndizi nyama. Nyama? Nyama.
Ndili ndio nini?
Ng'ombe.
Ndili.
Ng'ombe.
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 Hapo sawa.
Ng'ombe.
Ng'ombe.
Ng'ombe. Ah, oh, kama maziwa ya ng'ombe.
Sauti kama ile ya ng'ombe. Sio ng'ombe, ng'ombe.
Yeah.
Hapo sawa.
Ng'ombe. Mm.
Hapa vizuri sana kama unanisikiliza, yani kuongeza Kiswahili chako ni vyema sana kusikiliza watu.
Mm.
Vipi unapenda kukaa na Watanzania, sio unakaa na wazungu tu?
Mm.
Maanake tatizo la wazungu, wanakaa na wazungu wanajitenga, wanakaa peke yao.
Ndio.
Yani wewe unakaaga una marafiki wa Tanzania?
Aha. Ndio. Mengi sana, mengi sana.
Wengi, marafiki wengi.
Wengi sana. Marafiki wengi. Marafiki wengi.
Uzuri sasa kukaa na mzungu, mzungu anaweza kukusahihisha.
Sahi.
Ukikosea anakusahihisha, nimekusahihisha sasa hivi.
Aha. Ehe.
Mtanzania anaona aibu, aibu, unaelewa aibu, anaona aibu, anaona aibu kukusahihisha.
Ndio. Shyness, yeah. Ndio, ni kweli, ni kweli.
Ukikaa na mimi, we kosea kidogo tu nitakusahihisha.
Mm. Ni muhimu.
Unaona, ni vizuri sana kukaa na mimi, lakini hivi unavyoona kahawa inauzwa mtaani sio kama hii cappuccino, cappuccino hizi shilingi 6,000 kanywa maji.
Ni muhimu. Ah, yeah.
Lakini zile kahawa za 200 200, pale unachukua.
Mtaani, mtaani, yeah. Ah, nilijaribu tayari. Ah, ni nzuri, ni nzuri.
Uzuri wa kunywa ile kahawa ni nini?
Mhm.
Sio kahawa yenyewe wala kashata, ni kwamba yani umekaa kijiweni. Kijiweni, unaelewa kijiwe?
Kijiweni, kijiweni.
Kijiweni, kijiweni is like on the street corner.
Ndio. Ah, okay. Ah, ndio.
Street corner, yeah. So hapa Tanzania kuliko Ulaya hamna vijiwe, ila Tanzania unakuta watu wamekaa, madereva taxi, madereva boda boda, watu tu wapita njia wanakaa, wanakunywa kahawa, kile kinaitwa kijiwe.
Aha. Aha. Ndio. Mhm.
Yeah, kila mtu ana kijiwe chake hapa Tanzania.
Kijiwe. Ah.
Utauliza kijiwe chako ni wapi?
Aha.
Hata wewe inatakiwa uwe na kijiwe.
Oh. Ah, kijiwe.
Kijiwe, kijiwe ndio neno la leo, kijiwe.
Na kijiwe na ni okay na mpishi ni kama ni siri ya familia au wanavyopika kahawa mtaani ni tofauti au kila kona ni tofauti kahawa au
Maana sehemu yako unapopatikana. Mpishi? Ehe. Amna, kawa ni yote, yani hata yote ni kahawa ya jana, yani wasikudanganye, yani sio unaenda pale kwa ladha ya kahawa.
mm.
Ukitaka ladha ya kahawa unakuja hapa kwenye cappuccino cha 6,000 wanasaga kahawa pale mbele yako, Pale unaenda kupiga stori na watu kijiweni basi, wala huangalie ladha ya kahawa, yani hata kama ni mbaya, piga stori.
Mm-hmm. Yes. Ndio. Ah, okay. Kupiga story. Ah, ah,
Na pale ukitaka kujifunza Kiswahili, nilijifunza sana Kiswahili kwenye kijiwe.
ah. Na nitajifunza habari, eh? Habari.
Yeah, sawa.
What is going on, like habari, eh?
Yeah, sawa sawa. Yeah, sawa. Yeah.
Yeah, habari.
Na vile vile kama yani unapenda kuongeza lugha,
Mm-hmm.
ongelea swala la mpira wa miguu, football, Kwa mfano kati ya Yanga na Simba, we ni timu gani?
Okay, yes, soka. Yanga.
Yanga, we mwananchi.
Yeah. Yeah, mimi ni mwananchi.
Mwananchi, okay.
Ndio.
Hongera sana. Watu wanauliza sana mimi, lakini mimi sio Pande mimi timu yangu Lipuli, Lipuli wa Iringa ambao tumeshuka daraja, tuko chini.
Aha. Yes. Ah, pole sana, pole sana.
No, hamna tatizo. Mimi nimezoea kwamba timu
Aha.
zangu zote zinafungwa tu. Norwich City, timu yangu ya Premier Norwich, sio Premier tena, Norwich City again. Kuna Taifa Stars tunafungwa.
Ah.
Nimezoea kufungwa kwa Lipuli timu yangu, na vile vile nikisema mimi mwananchi.
Na mimi napenda zaidi timu ya taifa kwa sababu wanacheza na moyo.
Aha. Okay, sawa.
Yeah.
Nikwambie kitu, kuna mashindano mawili ya timu ya taifa. Kuna timu ya taifa, then kuna CHAN.
Chan.
CHAN ni Championship of Africa, African Championship.
Yes.
Ni wale wachezaji wasiocheza Ulaya. Ile shindano ni zuri zaidi kwa sababu wachezaji wanapenda kujionyesha kwamba mimi wanataka mikataba, wanataka dili Ulaya.
Yeah. Na biashara pale. Ah.
Wakati wachezaji wa Ulaya shida ni wakija hapa wakivunjika mguu, mkataba umekwisha.
Ndio. Ai, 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 ai.
Wakirudi Ulaya wanasema umevunja mguu tena. Yani wanacheza taratibu kwenye timu ya taifa, kwenye CHAN, lakini kila mtu yuko kifua yani.
Ndio. Yeah.
Ehe. Safi sana. Kwa mimi nimekupa ushauri.
Hawago.
Ehe, kuongeza Kiswahili kwanza upate mwanamke, lakini tayari una mwanamke.
No, yes.
Ehe, sasa mke wako atakubali, mke wako kama Mama Jessica atakubali uwe na wake wengi? Anakubali, anakataa?
No, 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 no.
Anakataa. Ah, sawa sawa.
Hapana, hapana, hapana.
Haya, sasa basi ushauri mwingine basi, kaa kijiweni zaidi. Ukiona kahawa inauza zile za 200, usijali kwamba kahawa ina ladha kama matope. Unajua matope, matope, ladha kama matope.
Ndio, najua matope, the mud.
Wewe jali maongezi utakao nao, yani kijiweni. Tafute hivi vijiwe. Ukiona kijiwe unakaribishwa hapa Tanzania, unakaa chini, unaketi chini pale,
Okay, na, ninaweza kubeba maziwa yangu, eh? Naweza.
chochote kile unaruhusiwa, chochote kile, chochote means anything, chochote.
No, no. Okay. Ni anything.
Kama unabeba maziwa yako, nenda na maziwa ya Asas dukani pa, yeah, sawa sawa, hata suka, yeah, sawa sawa.
Itai. Najua sasa, yeah, no, sasa, yeah.
Wewe nenda na maziwa, nenda na maji, hata kaa pale, piga story, sema Bongozozo kaniambia nikae kijiweni niongee na nyie.
Okay.
Ehe, unauliza nani Yanga hapa?
Ni nzuri.
Nani utasema nani Yanga?
Ni nzuri.
Labda utakuta kijiwe cha Simba, utasema basi ngoja nitafute kijiwe cha Yanga.
Aha. No, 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 no.
Haya, lakini muda wote usiogope kuongea, usiogope kukaa na watu.
So unaweza kupata kahawa green na kahawa red, eh? Nyekundu,
Nyekundu au lakini Yanga sio green, Yanga ni njano, yellow.
ni njano. Ah, nafikiria ni green na njano.
We mwananchi wa namna gani kama anajua mwananchi nani Yanga ni green?
Lakini sasa the dress, the green, si ndio?
Njano, yellow.
Njano. No, but they have green.
Green bits.
Yeah.
Kama Norwich City.
Si ndio? Ah, I don't know why.
Safi sana bana, bwana Victor, asante sana. Hapa tumeongea kweli.
Asante pia. Asante sana mwalimu.
Fujo sio mingi.